Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwendelezo wa kile Mange Kimambi bwana aliweza kukisema. Nataka hapa niwapitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika kwamba Zari Boss Lady ni anahitaji Zari Boss Lady ana matatizo ya akili kwa sababu amefanya masajali karibia 100 kubadilisha mwili wake, lakini bado anatakiwa awafate vijana maskini ambao wako underaged ili aweze kuwalipa wampe ududu. Anasema kwamba imagine mtu unapata bahati ya kuzaliwa mwanamke lakini bado umefika duniani eti wewe ndo unalipa ili kupata penzi instead ya kulipwa. Haki wewe mwanamke, kama unalea mwanaume ili akupe ududu, weka simu yako chini dakika hii, kajitundike saa hii. Anasema kwa sababu wewe ni useless. Sasa si ungezaliwa mwanaume tu. Haki eti mimi nifanye masajali hayo yote nionekane kama bag, alafu mwisho wa siku mimi ndo nilipe kuhusiana na nipate ududu. Nimelia sana. Haki sasa kwamba kiukweli ningejinyonga. Sasa kwamba unawezaje mimi jamani kufanya masaji yoyote kuonekana kama bag, lakini mimi eti ndo nilipe mtu ili aweze kushika mwili wangu. Hakuna mwanaume ambaye yupo willing kushika mwili wangu unless mimi ndo nimtake care, then kwamba nimtake care financially, then ndo anipe ududu. Sasa kwamba my all ladies ambao mlipata bahati ya kupendwa na kina mababa wenye maokoto, rusha mikono juu, sema woyo. Haya nyie wenzetu wenye gundu mko mnalipa mapenzi alafu bado mnajiona beautiful, pita kushoto mkapata ushauri na saa. So Barakoa amesema hivyo. Hapa nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu za watu. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, hayo maneno sio ya Tukinao tu bali yetu sote wanawake. Jamani, tuombe Mungu atupe wanaume wa kututunza sio kuwalea. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, subiri tuko msibani, kimaliza maziko nitakuja Marekani. Yakaja akasema Tukinao unawadharau sana wanawake wa Kitanzania lakini wewe ndo unamweza. Yakaja akasema pia kwamba kila mtu atafikiwa tu tena kwa wakati wake. Maisha haya hayana formula. Kama una mpenzi sasa hivi, shukuru Mungu na ufurahie cha kwako. Kesho unaweza ukakosa cha mwenzio ndo akawa mwenye macho. Kwamba kesho unaweza ukakosa na mwenzio ndo akawa mwenye nacho. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani mimi navopenda hela ya mwanaume alafu mtu anakirea kijana kabisa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi bwana, anasema kwamba you are so beautiful with your brain. Yakaja akasema nimelia hadi kwikwi hapo kwenye Yakaja akasema kwamba mnatoaga wapi nguvu za kulea wanaume jamani? Kwa sababu kwamba Zari anasemaje huyu? Anasema kwamba kama Zari Boss Lady anafikiri kuwa anaweza kushindana na Mange Kimambi basi aache mara moja. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, kwani huku bado kwamba jamani, kwani huku bado kwa moto kumekucha, vita ndo mwanzo. Anasema kwamba watu wasiokuwa na app mna enjoy umbea wa bure. Basi kachambieni kwamba basi kamchambie kwenye so Mange Kimambi, basi tusome tujigaragaze. Jamani, hiyo sijui ameandika madudu gani. Mwingine pia akaja akasema woyo, na hatujafanya surgery wala nini, lakini tunapendwa hivyo hivyo. So hapa anasema kwamba bila surgery bila nini, lakini ndio hivyo anapendwa kweli kweli. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi unaweza kusababisha mtu akajinyonga. Ui. Yakaja akasema sasa mbona Zari Boss Lady kani block? Anasema kwamba Mange Kimambi 5 Bitu Kinao 0. Hapa Kenya tunakutambua sana kwa umbea. Yakaja akasema kwamba kitu siwezi ni kumpea mwanaume pesa. So hapa anasema kwamba kitu hawezi ni kumpa mwanaume hela.
Yeye anasema bwana, yani hapo piga ua garagaza, kitu hawezi ni kumpa mwanaume pesa. Haya bwana. Lakini wanasema ni kutopata unaweza ukaingia kwenye chaka moja hivi mwenyewe mpaka ukachanganyikiwa ukasema hapa ni wapi tena jamani, ukishangaa unakuwa tu unatoa pesa zako tu na nini, unajua zile. Kwa hiyo tusijimaliza sana bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba woyo half time Mange Kimambi 6 Bitukinao 0. Kwa sababu kwamba kwa kweli nita screenshot hizi posti, naomba uongeze sauti kwa ladies wanaolea wanaume wakati bado wanadai. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi hakuna button ya kulike mara 100. Akaja akasema kwamba bora useme dada, maana wako wengi sana humo eti wanapenda why? Yani ni upuuzi wa hali ya juu, alafu unakuta pisi iko makini alafu haijui thamani yake. Nakumbuka nilikuwa na kipuuzi siwezi kukiita mwanaume eti hata sijakipa uhakika kama nakipenda kinanipigia simu eti nipe 10,000 ninunue umeme. Anasema kwamba awatumie kwao wakati huo huo tuko mikoa tofauti. Niliona mizimu ya Kichaga yote imenizunguka, imeshika kila kona, imeshika kila kona ya silaha, yani kwamba amekuonaje? Anasema kwamba umewahi mpa pesa ya nini? Kwamba umewahi mpa pesa nini? Nikasema hapana. Ikasema haya mjibu. Nikamuuliza huna rafiki? Anasema kwamba sina hata 100. Anasema kwamba Mchaga mie. Akaanza kujieleza, nikamsikiliza. Mwisho wa siku nikamwambia let's end things here. Anasema kwamba end it was over. Well, haya bwana.
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.